Wewe Kasongo wewe. Wewe Kasongo wewe. Nataka nikwambie wewe Kasongo. Sisi tunakuheshimu lakini hatukuogopi.
Ladies and gentlemen, Senator Methu ameweza kurespond kwa hii message ambayo William Samoei Arap Ruto alikuwa akiweza kuizungumza. Unaona mtazamaji wangu, alikuwa akiweza kuongea publicly kwamba
Kila mzazi, tafadhali, hawa watoto wetu, vijana wetu, apigwe risasi miguu, aende hospitali
ama waende mbinguni.
Unaona mtazamaji wangu, after William Samoei Arap Ruto kusema hii message, unaona Senator Methu naye akazungumza hivi. Hebu tazama.
Wewe Kasongo wewe. Wewe Kasongo wewe. Aende asiende. Wewe Kasongo wewe. Nataka nikwambie wewe Kasongo. Sisi tunakuheshimu lakini hatukuogopi. Na tunakuambia na tumekuambia siku nyingi. Wacha kushinda ukitisha watu ukituambia ati enough is enough. Watu ya Kenya umewafinya na wamelia siku nyingi kukuliko. Wacha kuongea na hasira ati kwa sababu umekasirika. Sisi tulikuwa tukasirisha zamani. Wakati unaua watoto wetu sisi tunakasirika. Wakati unaongeza bei ya maisha sisi tunakasirika. Wacha kushinda ukituambia ati tutakuona. Sisi wenyewe tumeshakupangia wewe Kasongo. Ni vile huna habari. Sisi tumeshakupangia wewe Kasongo. Ni vile huna habari wewe. Wewe Kasongo tumekupangia. Ni vile unajifanya mwerevu wewe. Ikifika 2022, 2027, Kasongo aende nyumbani ama asiende? Haya nikwambie William Ruto. Watu hawa ambao unaharibia biashara, watu hawa ambao unaua watoto yao, watu hawa ambao unawanyanyasa watu ya Kenya, ndio wamekufanya wewe uwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Watu hawa ambao unawafinya, kama walikujenga ukakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, mtu anajua kujenga, anajua kubomoa. Kazi ya kujenga ni kazi ngumu, ya kubomoa ni dakika moja. Tubomoe tusibomoe? Tubomoe tusibomoe? Aende asiende? Wewe William Ruto, kwa sababu unasema watoto wetu wapigwe risasi, nyumbani kwako iko watoto. Kama unataka tujue vile wanapigwa risasi ya mguu na wasikufe, anza na watoto yako, piga hao risasi. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli?
You cannot be a president and tell people enough is enough. Ukipewa uongozi, unaambia watoto wako kwa boma ati enough is enough. Si wewe ndio rais? Kama wewe ni rais, si umalize mambo ya kuua vijana? Kama wewe ni rais, si umalize mambo ya extrajudicial killing? Ati rais mzima anasema piga vijana risasi ya mguu. Ushawahi kusikia namna hiyo? Ushawahi kusikia namna hiyo? Si alikuwa anasema bottom? Ati bottom? Leo anasema vijana wapigwe na risasi. Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Rais William Ruto, tunakueleza kama wabunge walichaguliwa kwa chama chako. Sisi hatukuogopi. Ile kitu unataka kufanya wewe endelea fanya. Lakini jua hivi, iko Mwenyezi Mungu mbinguni na anaona ile mambo yote unadhulumu Wakenya. Anaumiza Wakenya ama haumizi? Si anawaumiza? Pea vijana kazi, pea vijana ajira, saidia Wakenya wafanye biashara, punguza ushuru. Hizo ndio vitu vimefanya uchaguliwa. How can you be a president unasema ati vijana wapigwe risasi? Ya mwisho, ako na waziri moja mjeuri anaitwa Kipchumba Murkomen. Ati anasema shoot to kill. Ati anasema shoot to kill. Hiyo ni sawa kweli? Hiyo ni nchi aina gani? William Ruto, kama umelemewa, shuka, enda nyumbani, resign. Sio lazima uwe rais wake.